To my channel. And also press this bell icon.
Yangu na maombi yangu ni kwa wazee wangu walioko Pemba na Unguja wakina Mzee Musa kuhakikisha sasa Azam na Simba, Azam wanafungwa,
Azam na Simba ndio rai yako hiyo.
Azam wanafungwa. Ndio rai yangu na maombi yangu, na nimezungumza na Mzee Musa, yuko tayari kufanya kazi. Azam wafungwe, na tumetumia nafasi hii kuwaomba pia Azam tuheshimiane. Azam tunawaomba
Mnamtaka mai wenu.
tuachieni mai wetu. Azam mnataka kuingilia ugomvi, mna shida gani na sisi? Azam mnataka kutuingia maungoni. Mwenezi waambie, mwambieni zaka za kazi. Jamani, tusigombane tukamgombania mtu mmoja. Sisi pia roho inauma, tuna wivu. Tuna wivu na mtu wetu. Azam huo utamu mnaotaka kwenda kuulamba tena, achaneni nao, sisi tunapata wivu. Tunampenda mtu wetu, tunatamani kuwa tunamfunga Simba sisi, sio watu wengine.
Nyie peke yenu.
Kwa hiyo Azam, tafadhali tuachieni mai wetu. Mkimfunga Simba tutaumia, mtatukwaza Azam, mtatukwaza.
Kwa dua yenu kwa Azam FC ni wapigwe na Simba.
Azam wafungwe, na tuko tayari, tuko tayari kuhakikisha tunaifanya kazi vilivyo kwa ushirikiano kuhakikisha Azam FC anapoteza ule mchezo. Tunatambua uwezo wa Azam. Azam akicheza na Simba hii mechi, Azam akiamua kufanya kazi yake vizuri, Simba anakufa hata goli 5. Lakini tumetumia nafasi kumuomba kwamba hii mali yetu Azam tuachie tafadhali, huyu tuna kazi naye, kwa sababu hesabu zetu msimu huu ni kufikisha mara 9 mfululizo, Mapinduzi moja na kwenye ligi 2, ukijumlisha na zile 6 unapata 9. Tafadhali Azam, chonde chonde, tunakuombeni.
Huruma ndo kitu mmekosa.
Sisi huruma na hawa watu hatuna, kwa sababu tunataka kwenda kuwafundisha namna gani unatakiwa kuwekeza kwenye mpira, namna gani. Na hili nikwambie Salome, nenda kawafikishie, na hili nimelitangaza sana. Mashabiki wa Simba hawa wakina Mandala GB na wengine wakina Mzee Saruti, nendeni mkawambie hichi ndo kipindi cha wao kupaza sauti juu ya viongozi wao wa Simba kufanya usajili uliokuwa bora, ili waje watu challenge japo kidogo wapate sare. Hichi ndo kipindi ambacho wanatakiwa wao waseme. Ni kipindi cha usajili hichi,
Hapo unazungumza kama kapteni wa mashabiki.
kama kapteni wa mashabiki. Hichi ndo kipindi wanachotakiwa kusema na viongozi wao, waboreshe timu yao. Hatutaki kuona baadaye wakipaza sauti wakimsema Mangungu, Simba imefungwa, wanamnyoshia vidole Mangungu. Hichi ndo kipindi cha kuwanyoshea vidole viongozi kwenye kipindi cha usajili. Michuano ya AFCON imemalizika, wachezaji wengi wamewaona. Scout inatakiwa kufanya kazi hapa. Nimeshapeleka taarifa kwa Kamanda Muliro. Kama usipowasema sasa hivi kipindi cha usajili viongozi wako, ukiwanyoshea vidole dirisha limefungwa, yani wewe tambua kwamba wewe unakwenda lock up.
Baada ya dirisha kufungwa Mangungu asiguswe.
Ukimgusa Mangungu wewe unakwenda lock up. Hichi ndo kipindi mnatakiwa kusema. Msemeni tajiri Muhindi kwamba Muhindi umekuja kwenye timu hii, pochi lako la pesa lisogeze mbele hapa, kama alivyokuwa JSM. Tajiri Mwarabu JSM pesa yake kwa mfuko wa kanzu. Muhindi pesa yake kwa mbali huko mpaka Mwita Kanjubai mpaka hajafika hapa kama mgonjwa kashaondoka. Ndio kipindi cha kumsema hichi. Pazeni sauti juu ya ahadi, mmedanganywa kwamba mpaka sasa hivi mnatakiwa nyinyi mumpate kadi za wanachama.
Aliahidi mwenyekiti Murtaza Mangungu, kwani siku zimefika?
Yes, amesikika akizungumza kwamba ifikapo tarehe 5 Januari 25 26 26 atahakikisha mwanachama yoyote au shabiki yoyote anajipatia kadi yake ya wanachama.
Leo tunazungumzia ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 6, na jana wameonekana wakina Mandala pale klabuni kwao wakipanga foleni mistari takriban 4 5, wakifikiri kwamba kadi za wanachama zinatolewa pale, lakini la hasha, mwenyekiti yuko Zanzibar. Mchakato wa kupata kadi ni maandalizi. Viongozi wa Yanga waliuandaa mchakato kwa kwenda kuomba mafunzo maalum. La Liga wanatufundisha namna ya uendeshaji wa timu, mchakato wa transformation na vitu vingine.
Wanaenda kufundishwa viongozi wetu. Hersi amekwenda shule, Arafati amekwenda shule na viongozi wengine wengi. Mchakato wa kumpata mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel haukuwa mdogo. Ulizingatia uweredi na mtu mwenyewe, elimu yake, kazi yake, uchapaji kazi wake. Tunashukuru walifanikisha hilo, lakini ukiangalia Simba walitangaza nafasi ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, si ndio? Takriban miaka 3 imepita walitangaza, mpaka leo hakuna kitu. Unafikiri kwamba kumpata mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kama Ibrahim Samuel ni kama kwenda kununua energy dukani? La hasha, ni mchakato wa muda mrefu. Sasa anatakiwa aende akawaambie. Alisema na nukuu, mwanachama wa Simba na shabiki ifikapo tarehe 5 Januari 26 kila mwana Simba atakuwa tayari kujipatia kadi, zitakuwa tayari za wanachama. Kadi zitakuwa
tayari, tena kadi za utofauti,
tena kadi za utofauti. Anakuambia iwe transformation imekamilika au haijakamilika. Sasa tunataka tuulize, je, huko mlipo Zanzibar huko kwenye Kombe la Mapinduzi kadi zinatolewa Na hapa ndo unapomuona mwenyekiti, sisi bwana tutachoka kukutetea mzee, ujue Starboy, tutachoka kukutetea kwa sababu unaitengeneza migogoro wewe na wanachama wako.
au wamesahau?
Amewaambia tarehe 5, tarehe 5 ishapita jana, mpaka sasa hivi hamna kitu. Kwa tunapata kazi kubwa kumtetea Starboy, tunapata ngungu boy. Mwenyekiti unasababisha watu wakushambulie sana. Hapa ndo anapoitengeneza migogoro mwenyewe. Hapa ndipo anapoitengeneza migogoro yeye mwenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari watu wameshaona kadi, mchakato wote hakuna. Nikwambie Salome, hapa ndipo unapokwenda kuiona Coast ni bora kuliko Simba.
Hapa ndivyo unaenda kuiona Coast
ni bora kuliko Simba.
Kwa nini unasema hivyo Kizinga?
Coastal Union chini ya msemaji wao amesikika akisema mchakato wa wanachama tayari umekamilika, wameshaanza kujipatia kadi zao za wanachama. Coastal Union tayari kadi za wanachama wanazo. Wewe unawaambia tarehe 5, alafu tarehe 5 hamna hata kadi. Sasa utaona ubora wa Coastal Union uko wapi. Coastal Union ni bora kwenye safu ya uongozi kuliko Simba.
Ni muda sasa wa viongozi wa Simba kuja kuchukua elimu kidogo upande wenu ili mambo yaende kama yanavyotakiwa kwenda.
Tunawashauri sisi, mpaka kufika hapa hatukuwa watu wenye jeuri na viburi. Tulifuata ushauri na miongozo mbalimbali. Ili mfanikiwe hapa lazima muhakikishe mnakwenda shule mkasome elimu ya kufanikisha hili jambo. Ndio maana unaona wapo watu wanasema Engineer Hersi aliahidi kujenga uwanja ndani ya kipindi chake, mpaka sasa hivi bado. Tunawaambia Engineer Hersi bado utawala wake unaendelea, licha ya kuwa unaendelea. Engineer Hersi katika mapambano yake amehakikisha anapata hati ya kiwanja. Huwezi kujenga kiwanja au huwezi kujenga nyumba kama hujapata hati miliki. Lakini leo hii kupitia mapambano ya Hersi amefanikiwa kupata hati ya kujenga uwanja, yani umiliki tayari tumeupata. Kama tumeupata ile hati ya kujenga ya umiliki tayari, ina maana sisi 100% tutaujenga uwanja, kwa sababu tayari tumeshakuwa na ile hati miliki tunayo. Kwa hiyo hapo ruksa kuujenga. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ameshafanikisha hilo, sisi tuko tayari kumuongeza tena wakati mwingine. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba ambao mmekuwa mkitumia ile klipu kusema Hersi aliahidi kujenga uwanja, tuwaambie Hersi katika mapambano ya kuuendea uwanja tayari amefanikisha kupata hati miliki, tayari tunayo. Tuwaambie tu kwamba swala la ujenzi wa uwanja uko chini yetu, punguzeni kutushauri, hatuhitaji ushauri kwenye mafanikio yetu, kwa sababu hata namna ambavyo tumekwenda kuiandaa timu yetu mpaka sasa hivi tuna alama 4, haukuwa ushauri wenu, ni kwa vikao vyetu, mapambano yetu na juhudi zetu.
Malizia chochote Kizinga ambacho sijakuuliza.
Kitu ambacho hujaniuliza nimalize kwa kusema Watanzania wote poleni sana kwa namna ambavyo tumekuwa na ushiriki bora sana kwenye michuano ya AFCON. Na thubutu kusema sisi Watanzania kwenye michuano ya AFCON tumefukuzwa.
Mmefukuzwa.
Tumefukuzwa. Tumefukuzwa.
Mmetimuliwa.
Sisi tumetimuliwa kwa sababu namna ambavyo tumeonyesha kiwango bora kabisa mbele ya timu bora Afrika, sababu Morocco ndio timu taifa bora kabisa katika mataifa yote Afrika, lakini tumeonyesha kiwango bora, namna ambavyo tumekuwa na ukuta wa Yeriko, ukuta ambao uliwapa shida sana Morocco kuifungua password yetu. Ule ukuta umewafanya Morocco kuingia half time tu na kuanza kutafuta viongozi ambao wanaweza wakadiri na mwamuzi. Kwa hiyo sisi mwamuzi wa mchezo ule kutoka Mali pamoja na viongozi wa Morocco katika vikao vyao wameweza kutufukuza sisi, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hawa watu wanakuja kuwa shida, wakituondoa sisi ni udhariri na watalichukua kombe hili, sababu tulikuwa tunafuata njia za Ivory Coast. Best loser tunakwenda kwa ajili ya kufanyaje, ya kulichukua kombe, lakini Taifa Stars tumefukuzwa. Hivi timu kama ile Salome, ukiangalia Morocco anavyoangalia kutumia nafasi kupitia kati, anakosa na kuta ukuta mkali. Akiangalia kutumia pembeni, ukuta mkali haupitiki. Kushoto kugumu, kulia kugumu, katikati ndio usiseme. Hawa watu tunafanyaje? Kipindi cha kwanza kimemalizika na zimeongezwa dakika 7, goli hata la dawa hakuna. Tunaingiaje? Lazima tutumie mbinu za kivita kama za Urusi. Mkamateni refa, zungumzeni naye kwa namna yoyote, yeye ndo akutuvusha sisi. Sasa refa anaamua kutumia umafia wa kutufukuza sisi kwenye michuano. Kwa hiyo Watanzania wote tumefukuzwa AFCON, tumerudi nyumbani. Tumefukuzwa sisi.
Tuwaambie tukutane 2027 kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
27 tukutane na tuwaombe kabisa viongozi waandaaji wa TFF. Narudia tena maombi yangu. Mmeona fitina iliyokwenda kufanyika, mmeona jinsi Taifa Stars tulivyofukuzwa. Sababu sisi hatujaondolewa, hatujafungwa, lakini fitina ndio imefanya tufukuzwe, hatutakiwi. Mmeona jinsi ambavyo Afrika na dunia kote imeona mbele ya rais wa FIFA, hatutakiwi shirikisho nani huko AFCON. Sasa mwende mkajipange kwa ajili ya kutengeneza fitina ya nje na ndani ya uwanja, kuhakikisha na sisi sasa tunakwenda kuwa kama wao. Lakini jambo la mwisho ya Arabi, dua zetu tunazielekeza kwako Mwenyezi, kuhakikisha Morocco dhuluma walioifanya na wao wasifike mbali, waondolewe. Taifa la Mali, japo Diarra tunakupenda, utatusamehe, lakini aliyetuvuruga akili ni refa kutoka katika nchi yako, na sisi tunakuombeni na nyinyi muondolewe pia.
Asante Kizinga.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Umemwingiza mpaka Diarra.
Sababu lazima uende kwenye michuano ukiwa umejidhatiti vizuri, kwa sababu kwangu mimi nikiangalia wachezaji ambao wamekosekana pale sio wachezaji ambao ni first 11 kwenye timu. Mtu pekee ambaye ni first 11 ni Shomari Kapombe na wengine ambao wako kwenye national team, lakini wale walioko national team tumwangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis anaanza kwenye timu, amekuwa anatokea sabu, umeelewa?
Huwa anatokea sawa.
Mtu mwingine ukimwangalia, asante sana, umeona, sio watu ambao wamekuwa wakianza, umeelewa? Yes.
Tutaikata hapo.